Na mashine hiyo inapita hapa eh? Basi ngoja tumalize mia kwangu.
Kwa hiyo napenda nisisitize yafuatayo kwa upande wa wananchi. Kwanza ni wajibu wa wananchi wa kata hii ya Itenka pamoja na kata hii ya Kakese kuhakikisha kivuko hiki kinatunzwa na kinatumika kwa makusudio yaliyokusudiwa hadi hapo ambapo tutajengewa daraja. Lakini la pili nitoe rai kwa TARURA. Eneo ambalo tumelipita hapa tumeona kuna mmomonyoko wa udongo upo karibu sana na hichi kivuko. Kwa hiyo niwatake wachukue hatua za haraka kunusuru hii hali ili hiki kivuko cha watembea kwa miguu kisije kikasombwa na maji ambayo yanaweza yakajaa na kusababisha kivuko hiki kusombwa na hatimaye kurudisha ile adha ambayo wananchi walikuwa wanaipata hapo awali.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika, daraja lilikuwepo lakini halikutusaidia sana. Hili ndio linatusaidia angalau.
Kabla lijakuja hii kivuko tulikuwa tunavukia 1000, ukipita unaacha 1000 unarudi. Ila kwa sasa hivi tunaishukuru serikali, tunapita bila kulipia na tunapita tu, hata mazao yetu tunapitisha kwa baskeli, kwa pikipiki, ila kwa gari ndo haiwezi kupita hapa.
Na kupigia dada.
Ila kwa baskeli imetusaidia sana, napitisha mpunga, mahindi, karanga, mazao yote.
Mm.
Mkandarasi ambaye amepewa kazi ya kwenye barabara, tumeona baadhi ya maeneo kuna kalavati, lakini zile kalavati bado hazijawekewa udongo kwa maana ya kuwekewa leveling ili kama ni pikipiki ziweze kupita ama ni gari ziweze kupita pasipo kupata changamoto yoyote. Kwa hiyo niwatake wamsimamie huyo mkandarasi aweze kukamilisha hiyo kazi iliyobaki ndani ya wiki 2 ili kuondoa kero na changamoto kwa wananchi ambazo sio za lazima.
Na ujenzi ukaanza mwaka 22/23 kwa gharama ya milioni 170. Ujenzi huu ulifanyika chini ya mkandarasi Sabdi Company Limited wa sanduku la posta 119 Mpanda. Ujenzi huu ulitokana na kipindi ambapo mtendaji mkuu wa TARURA alipokuja akakuta wananchi wa Kakese wametengeneza kivuko na wanaachaji wananchi ili waweze kupita kwenye kivuko walichokuwa wametengeneza. Baada ya hapo akaona kwamba ni adha kwa wananchi wa Kakese kuendelea kuchajiwa gharama ili wapite kwenye kivuko. Ndo wakafikia maafikiano kwamba walete hela kwa emergency ili watengeneze kivuko cha watembea kwa miguu, wakiwa wanaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kakese kuelekea Itenka, ambapo daraja la Kakese kuelekea Itenka limeombewa fedha kwa sasa, tunasubiri wizara ikiidhinisha, ambayo linagharimu gharama ya bilioni 1.4 ili iweze kujengwa na kukamilika na kupitia wananchi ili waweze kupitisha mizigo yao, ambapo tofauti na sasa ambapo uwezo wa daraja hii ni kubeba tani 1 tu.